Shika.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani za pekee ziende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bila kumsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunasadiki na kukiri kula hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu kwa mukadima huo, usishangae, usije ukasema hebu leo shekhe, hapana. Nakukaribisha, mimi ni mtangazaji tu, nakukaribisha, tunaibaiba kutoka kwa mashekhe zetu, nakukaribisha katika kipindi kizuri cha Qur'an na Maisha, dakika 30 nzuri ambazo tunakwenda kujifunza, tunakwenda kuelimika, lakini pia tunakwenda kuingiza jambo jipya kwa kupitia dakika 30 tu kwa kutazama Africa TV, basi unakutana na kitu kizuri cha Qur'ani na Maisha. Africa TV tumemwamini tena na kumkabidhi kiti hiki Sheikh Muharram kwa sababu ya kile ambacho anakiwasilisha, na sisi tunaamini wewe mtazamaji unakwenda kufaidika na yale ambayo yanaendelea hapa. Kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Tunaposema maisha, tulianza kuyachanganua kabla ya kufikia hapa. Maisha ni nini kwa mujibu wa Qur'ani, tuliweza kuelezea, na ndani ya maisha kuna vitu vingi vingi tunakutana navyo. Miongoni mwa vitu hivyo ni uzazi wa mpango. Moja kati ya swala ambalo linaumiza sana kichwa, kwa maana hatujui uzazi wa mpango ni upi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani, lakini pia njia gani zitumike katika huu uzazi wa mpango pia umekuwa mtihani mwingine, maana kila tunalolifanya tunaogopa kulifanya, lakini mashehe zetu wapo, elimu wanazo, wazazi wao walijitahidi kuwasomesha, lakini wao wanatusomesha sisi. Allah wahifadhi wazazi wa mashehe wote duniani. Sheikh Muharram, karibu sana. Ni siku nyingine nzuri. Alhamdu, tumekutana tena katika Qur'an na Maisha, dakika zetu hizi katika maskani yetu ya kheri. Unajua Sheikh, kila mtu ana maskani yake. Sisi maskani yetu ni hii, tunapiga stori zetu hapa, alhamdulillah, maisha yanaenda na tunapata faida kubwa kutokana na ulimi wako katika yale ambayo unatufundisha. Sheikh, uzazi wa mpango kwa mujibu wa Qur'ani, uzazi wa mpango, na naamini pia uzazi wa mpango kwa tafsiri rahisi ya kijamii utatupa tunaposema uzazi wa mpango ni nini ambacho tunazungumza. Karibu sana Sheikh, watazamaji wako ni hao, unajua vile ambavyo tunaanzaga, alafu moja kwa moja tuingie katika mada yetu. Karibu.
Asante Sheikh Ayubu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tumekutana tena katika kipindi hiki. Sheikh Ayubu atuletea tu uchokozi wa mada ngumu ngumu. Sheikh Ayubu, swala la uzazi wa mpango, labda mimi nianze moja kwa moja na kuweka vizuri haya maneno.
Naam.
Sisi katika Uislamu, katika lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya kisheria ya Kiislamu, tuna maneno mawili. Tuna neno moja linaitwa tandhimu nasli, alafu kuna neno linaitwa tahdidu nasli.
Tahdidu.
Kwa hiyo kuna tandhim na tahdid. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa mara nyingi watu wanapozungumza uzazi wa mpango, watu hawatofautishi kwenye haya hii misamiati yetu miwili ya tahdid na tandhim. Wao wanaweza wakaifanya tandhim kuwa tahdid, tahdid ikawa tandhim.
Na tahdidi kuwa tadhim.
Na hivi vitu viwili vina hukumu tofauti. Ukiliangalia neno hili kwenye lugha ya Kiswahili nalo pia lina maana nzuri na linaingia kwenye tandhim, haliingii kwenye tahdid. Kwa sababu kwenye Kiswahili tunasema uzazi wa mpango. Maana yake ni kwamba tunazaa lakini kwa utaratibu maalum, kwa mpangilio.
Kwa mpangilio. Tayib.
Na hii ndio maana ya tandhimu nasli. Maana tandhim maana yake ni mpango, mpangilio. Kwa hiyo mpangilio wa kizazi, tandhimu nasli, kukipangilia kizazi. Kukipangilia kizazi wao wanasema ni almubaada baina alawlad, ni kuwafanya watoto wakazaliwa mbalimbali kwa vipindi virefu virefu, kwa mambo mengi au kwa sababu nyingi, lakini kuna sababu mbili muhimu ambazo zinatajwa. Ima kwa ajili ya maslahi ya watoto wenyewe, kila mmoja achukue haki yake ya malezi ile ya utoto, asije akanyang'anywa na mwenzake kabla yeye hajatosheka, kama vile inavyotokea bahati mbaya wakati mwingine kwa baadhi ya wazazi, amemzaa mtoto, mtoto hajafikisha hata mwaka tayari ana mimba nyingine, au pengine anataka kujifungua. Kwa hiyo inabidi yule mmoja achukuliwe apelekwe kwa bibi au apelekwe kwa shangazi au apelekwe wapi, ili mwenzake hapa aweze kunyonya.
Maanake huyu wa kwanza tumemdhulumu.
Huyu wa kwanza amedhulumiwa, hakupata kile kipindi kinachotosheleza kupata malezi ya umri wake ule kutoka kwa wazazi wake, ikiwemo kunyonya kwa muda wa miaka 2. Sasa tunaposema tanzim, tunasema tupangilie ili hawa watoto kila mmoja achukue nafasi yake ya kutosha kabisa kupata malezi yale yanayotakiwa. Akija mwenzake yeye awe ametosheka. Kuna wakati bana watoto kweli wana tabia ya wivu, lakini kuna wengine wana haki kuwa na wivu. Mtu bado kabisa yeye bado anamhitaji mama yake, alafu kuna mwingine ndio unaweza kukuta amemshika koo anataka kumuua. Mtoto mdogo unajuaje kuua? Lakini ule wivu wa kibinadamu na maumbile yale, hampendi yule mwenzake, anaona kama kamuingilia na ule utoto wake, lakini anahisi kwamba huyu kamuingilia, kamkatisha mapenzi ya wazazi wake.
Na ule utoto wake aliokuwa nao.
Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni sababu ya mama. Jamani, wanawake hawa tuwapumzishe, isiwe bandika bandua, bandika bandua, bandika. Hili ni tumbo Sheikh, hii sio mfuko wa plastiki.
Na wengine wao wanapenda wanasema.
Kama anapenda, lakini lazima ataangalia afya yake. Hawezi kupenda bila kuangalia afya yake.
Sahihi.
Kwa hiyo afya lazima iangaliwe ya mama. Kwa hiyo moja ya sababu za kufanya tanzim ni kuangalia afya ya mama, aweze kuwabeba wale watoto bila yeye kuathirika kiafya. Yeye unamkuta binti wa miaka 25 amekuwa kama mwanamke wa miaka 50 kwa sababu ya kufyatua ile fyatua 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 fyatua.
Ile weka tuweke.
Sasa katika Uislamu inaruhusiwa kitu tanzim na sio tahdidi. Tahdidi ni nini? Tahdidi ni kukata kabisa, mimi sitaki tena kuzaa,
Kufunga uzazi.
kufunga uzazi. Hii ndio inaitwa tahdidu nasli, kukata kwamba bana hawa wawili wanantosha basi tena. Hiyo ndio kwenye Uislamu haikubaliki.
Na haikubaliki hata kama ukiwa na sababu, labda huyu hataki kuzaa sana, maradhi, kwamba huyu akizaa tena huyu kwa afya yake.
Sababu ipi? Kukiwa kuna sababu zina nafasi yake katika sheria. Tunaona yale mambo matano yale mambo matano ndio yanayochungwa.
Mambo matano.
Kwa sababu kwa mfano ikitokea mama amekwenda hospitali, Allah awape afya wanawake wa Kiislamu.
Allahumma amin.
Sasa hivi kuna matatizo ya kansa ya kizazi. Mama amekwenda, ameonekana kuna dalili, akaambiwa wewe pona pona yako kizazi lazima kitolewe.
Ya kansa kabisa.
Hapa huyu mama hiki atakachofanyiwa atafanyiwa tahdidu nasli, kwamba uzazi wake unakatwa. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hiki kitu kinafanyika kulinda uhai wake.
Tunarudi kwenye yale mambo matano.
Kwenye mambo matano hii inaruhusiwa kitolewe ili uhai wa mama ulindwe. Kwa sababu gani? Kukibakisha ili azae ni kutaka kuulinda uhai wa viumbe ambavyo hatuna uhakika navyo, kwa kuhatarisha uhai wa kiumbe ambacho tuna uhakika nacho. Unanielewa?
Nakuelewa mwalimu, nakuelewa.
Hawa watoto wanaokuja ni matarajio tu, hatuna uhakika.
Hatuna uhakika.
Sasa huwezi kuhatarisha maisha ya ambaye tuko naye hapa, tuna uhakika naye, huyu binadamu amesimama hapa, huyu ndio maslahi yake yachungwe sasa hivi. Hao wengine ambao ni matarajio, hao watabaki huko huko kwa Mungu, watakuja kwa njia nyingine. Kama huyu tumlinde maslahi yake.
Lakini huyu kwanza tumlinde.
Kwa hiyo sababu kama hizo inaruhusiwa kufanya tahdidu nasli,
Lakini vinginevyo Uislamu hauruhusu
au ruhusu
kwamba mimi na nini,
kwamba kuna swala la uchumi, sijui mimi uchumi wangu, sifanya hali ngumu ya kimaisha.
hali ngumu ya kimaisha.
Kama hali ngumu ya kimaisha, fanya tanzim, sio tahdid.
Yaani wewe jipe muda.
Pangilia, yes.
Jipe muda.
Kwa sababu unaweza ukasema kwamba nasubiri mpaka huyu akienda shule
Alafu huyu ndiye
huyu mwingine ndio azaliwe, ili huyu mpaka akija akikua kwenda shule huyu ashapiga hatua kubwa, yani sina kazi kubwa huku nashikana na huyu, kwa sababu wakiongozana nao sikayumu.
Mtihani.
Unazo ngoma kama 10 hivi zote zinaenda shule.
Mtihani. La haula wala quwwata. Tuna wawili tu hapa, shughuli tunaiona.
Ni mtihani.
Tuna wawili shughuli tunaiona Sheikh.
Sasa sababu kama hizo zinaweza zikaruhusu kufanya mpango na sio kukata uzazi. Kitendo cha kukata uzazi hakipo.
Haupo. Sasa Shekhe, na tunashukuru kwa mukaddima huo na kutuweka sawa.
Naam. Naam.
Moja kati ya kitu ambacho kinaleta sasa sana ukakasi ni aina ya njia. Natamani nitaje jina hilo la Kiarabu lakini nitakosea. Aina ya hizo njia shekhe kuzitumia ili tuupate huu mpangilio. Nilimsikia shekhe mmoja anasema lile swala la ushamuinda ndege kakaa katikati unataka kumpiga bastola unampeleka pembeni haifai. Nimewahi kumsikia wengine unaingia mpirani sijui unavaa socks ucheze, haifai. Tunaongea na wakubwa, ukiona maneno huelewi ujue wewe sio miongoni mwa hao wanaongelewa. Sasa shekhe, nini ni nini?
Naam.
Ni njia gani ni muongozo? Nini tufanye? Maanake kila kitu hakifai. Tufanyeje shekhe?
Huyo aliyosema hakifai nani?
Au stories zipo shekhe, mashekhe. Unajua shekhe, kuna mashekhe na nini sijui tutumie. Kila mtu ana fatwa yake, wengine wanafyatua.
Katika njia, kwanza naomba ifahamike kwamba swala la njia ya kupanga uzazi, hili swala linaachwa kwa wataalamu wa mambo hayo ya uzazi. Hao ndio watakaotuambia njia gani ina usalama gani, kwa sababu Qur'ani yenyewe inatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sisi tumepata tu msingi kwamba hili jambo linafaa likifanywa hivi, kwa maana ya sababu. Ukifanya kwa sababu sijui dunia rasilimali zimeisha, hiyo haikubaliki kwenye Uislamu. Ukifanya kwamba kwa sababu bwana mimi sitaki watoto wengi, sitaki kulea sana, hiyo pia haifai. Tunachoangalia sababu ikiwa inakubalika, kama bwana acha hao watoto watengane kidogo ili tuweze kuangalia, hii ni sababu ya kisheria inakubalika. Bana hapana, afya ya mama, acha watoto waje kwa utaratibu ili mama asidhoofike. Sasa Sheikh Ayubu, pia wakati mwingine watu wanaweza, kuna baadhi ya wanaume wanaenda kuoa wanawake wengine kwa sababu anaona mke wake ameshachakafuka.
Sahihi kabisa shekhe. Ni moja kati ya sababu
Yaani ile mudi ya mtu anapoteza, mwanamke ashazaa watoto 6 mfululizo, mama tena hata usafi hana tena, nini, mtu anaamua kwenda kuoa.
kuongeza jingine.
Kwa wanaume wengine sisi wa binafsi Sheikh.
Wakati wewe ndio umemzalisha.
Alafu unatafuta sehemu ukapumzike, kwamba ukija huku kuna vurugu, mke hata kuoga hana muda, hata kuvaa nguo.
Hatari sana. Umesahau kuna watoto wako 7 wote anawaangalia yeye.
Sasa kukwepa hilo pia kwamba bwana acha mwanamke huyo aende kwa utaratibu ili tufurahie pia na ndoa yetu. Sio hatuzuii, hatukati uzazi, tunazaa kwa mpangilio. Sasa tukirudi kwenye tunatumia njia gani? Njia sasa sheria haijasema njia. Hayo mambo yenu sasa.
Kwa shekhe, sheria yetu inaruhusu njia zote, sheria inaruhusu, hakuna njia inayokataza.
Njia yoyote ile ambayo itakuwa ni salama, kwanza ni halali na salama. Sawa? Njia haina ushirikina, haina maasia, na njia ni salama kwa muhusika. Ikiwa hivyo njia inafaa.
Kwa sababu pia shekhe, zipo dhana kwamba yupo ndugu yangu mmoja aliniambia niulize hili swali kwamba kile kitendo cha sisi wanaume kufika na kumwagika chini inasemekana sawa ndo twende shekhe.
Nimeshakuelewa, nilikuwa nataka nije huko. Sasa ndio maana nimekuambia kwanza, kuna baadhi ya watu wanaharamisha vitu bila utaratibu maalum, bila mtu kufanya utafiti wa kutosha. Hicho kitendo ambacho wewe unakitaja katika sheria kinaitwa al-azlu. Hicho kitendo hakijaletwa na sheria, kitendo kilikuwepo, watu wanafanya katika maisha yao ya kawaida, katika mila na desturi zao wanafanya hivyo. Na sasa kitu kinachoifanya kwamba kiwe kinakubalika kisheria ama hakikubaliki, Mtume akikijua kitu kama hicho, yale majibu yake na nini yake atakayoifanya ndiyo itakayotuambia kwamba hii kitu ni halali ama ni haramu. Na ndio maana kuna sahaba mmoja alisikika akisema, anasema kunna na'zil wal Qur'anu yanzil, sisi tulikuwa tunafanya hiyo azli wakati Qur'ani inashuka. Tunaelewa maneno?
Qur'ani inashushwa.
Qur'ani inashuka, sisi tunafanya hiyo azli.
Subhanallah.
Yaani kipindi ambacho sisi tunafanya azli ndio kipindi ambacho Mtume alikuwa Qur'ani inaendelea kushuka na haijakuja aya kutuambia tusifanye. Ndio maana maneno hayo.
Sio, tutarudi hapo, unikumbushe tulipoishia. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tunaendelea. Kumbuka kipindi hewani ni Qur'an na Maisha. Hii ndiyo raha ya Uislamu. Kila jambo ambalo lina ukakasi Qur'an imeweka sawa. Ndio maana msikia Sheikh ananiuliza, wewe nani kakwambia? Kwa sababu katika maskani zetu huko tuna stori nyingi nyingi tunazichukua. Sasa kupitia Qur'an na Maisha tunaongelea maisha halisi na wala hatuongelei stori za maskani. Kwa hiyo nikukaribishe twende mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa Shekhe ataendelea na atakuja kutupa dalili na kama hivyo ambavyo anaweza kuzungumza, ili kutoka hapa kila mmoja awe na uhakika kile ambacho anakwenda kukifanya katika kuhakikisha anapangilia vizuri uzazi wake yeye pamoja na familia yake. Tuanze tu mapumziko alafu tutarejea.
Dhiki hapo ninapokishika
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara ya pili, tafadhali pokea salamu hiyo. Ni mimi ndugu yako Ayubu Mgema na kukaribisha tena katika kuhakikisha tunazimalizia dakika 30 za awamu ya pili, dakika ambazo tunajifunza, tunaelimika, wakati huo tunapata baadhi ya vitu ambavyo pengine tulikuwa tunavijua, lakini pia tunakumbushwa na Sheikh Muharram Mwaita. Kwa hiyo Sheikh yupo, nani huyo anaitwa ambaye alizungumza hiyo kwamba Qur'ani inateremshwa?
Baadhi ya masahaba,
Baadhi ya maswahaba. Qur'ani inateremshwa, sisi tulikuwa tunaendelea na iko kitendo. Manake wanasema
Tena kasa fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama zile za Mtume sisi tunafanya azli na wakati huo Qur'ani inashuka.
kama ingekuwa baya Qur'ani isingeacha.
Tungeambiwa. Sasa swala la kuharamisha azli kwa kusema kweli halina ushahidi, isipokuwa tu wanawachuoni wameliwekea vidhibiti swala la azli. Lazima hiyo kwa makubaliano ya pande mbili.
Mke na mume.
Yes, mkubaliane kwamba sisi tutafanya hili. Kwa nini wanasema kwamba tukubaliane? Kwa sababu swala la kumaliza ile haja linakuwa na maana kwa pande zote mbili.
Naam.
Sawa eh? Mwanamume anapofika mwisho wa jambo lile, kwake yeye kuna feeling ambazo anazo na lina maana yake lile jambo, na kwa akiwa katika sehemu inayohusika, na kwa mwanamke naye vile vile lile jambo likifika mwisho wakiwa katika sehemu husika, nalo pia lina maana yake katika yeye, katika nafsi yake.
Yeye katika nafsi yake.
Sasa haifai mwanamume ujipangie tu kwamba ikifika hapo tu chop tayari unaenda kwingine.
Mimi nimemaliza.
Kwa sababu unaweza ukamweka katika mazingira magumu mwenzako ya kuweza kutokea hata dharuba kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo mkubaliane. Mkikubaliana, maana kila mmoja atakuwa amejiandaa kisaikolojia kukubaliana na matokeo ya lile jambo.
Wakati ule litapotokea kila mtu atakuwa yupo tayari.
Atakuwa yuko tayari kwa sababu ni jambo mmekubaliana. Kwa hiyo hata ataumia, akiumia lakini anajua tumekubaliana kwa maslahi fulani, basi atavumilia, hata jambo litaisha. Kwa hiyo hii njia ya azli, Sheikh Ayubu, inakubalika na ilitumika wakati huo wa masahaba, wakati Mtume yupo hai, na haikuwahi kukatazwa. Swala la kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba azli ni wa'dun khafiyun, kwamba ni uuaji mdogo. Hii wanawachuoni wameizungumza nayo, wameizungumza umfananisho uliofananishwa azli na uuaji haina maana ya ile ya uuaji wenyewe halisi. Sijui unanielewa?
Na nikiendelea kusikiliza hapa nitakuelewa. Uuaji halisi shekhe unamaanisha nini?
Uuaji halisi ni kumuua binadamu, halafu azli si hiyo kumwaga nje, kwamba kumwaga nje kumefananishwa kwamba ni uuaji.
Okay.
Zamani Waarabu walipokuwa mtu akizaa mtoto wa kike anamchukua anaenda kumzika kwenye, anamuua, yani anamzika akiwa mzima, sawa eh?
Ndio.
Hiyo ndio inaitwa waad. Amekwenda kuua, amemzika mtoto wa kike mzima, maana yake amemuua kwa njia hiyo ya kumzika. Sasa na hii nayo azli ikafananishwa hivyo kwa sababu zile mbegu si zinabeba watoto, maana yake unapoziweka chini kama vile umezika watoto.
Sababu ile sini yake pia ni watoto. Watoto. Umeua. Kweli.
Lakini hii haifanani na ile katika hukumu, ni kufanana tu kile kitendo, kwa sababu yule kazika na wewe umezika, si unanielewa?
Na kuelewa vizuri.
Lakini sio katika hukumu kwamba yani na wewe umeua kama alivyoua yule, hapana, haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo.
Na ndio maana Mtume swalla sallam hakuikataza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tukirudi kwenye njia hiyo, ndio njia pekee ambayo ilipatikana wakati huo. Njia nyingine sijui labda za makabila ambazo si pengine hazikujulikana. Kuna njia nyingi sasa hivi zinatumika, kuna mafuta sijui ya nyono, kunywa mafuta, kuna kula kalenda hizo, kuna nini, hizo zote ni njia, ili mradi tu iwe ni njia halali halali, kwa maana isiwe na mambo ya maasi ya ndani.
Kuna kalenda hii ndio ya kisomi.
Kwa sasa hivi kuna njia sijui za njia nyingine hata zieleweke ndugu yangu.
Kuna njia siku hizi shekhe, wakimaliza kuna vidonge unakunywa na maji. Sasa sijui tunaiweka halali au kama ulivyosema hiyo wanajua madaktari.
Ikiwa hivyo vidonge havina madhara itakuwa ni halali, Na hapo ndipo ambapo kunakuja umuhimu wa madaktari katika kadhia hiyo. Lazima watoe kauli, wathibitishe njia hii salama, njia hii sio salama.
Wathibitishe hii salama.
Lakini mimi kwa uchokozi wangu, baadhi ya madaktari ambao niliwahi kuzungumza nao wameniambia kwenye masuala ya uzazi wa mpango wa kutumia sijui vidonge, kutumia sijui vijiti, kutumia sijui nini, sindano, hakuna njia salama hata moja.
Sindano zote sio nzuri.
Zinazidiana tu. Yaani kuna moja usalama wake unafika asilimia fulani, nyingine asilimia, lakini hakuna ya 100%.
Kwa bora tubaki na njia ya asili
Kubaki na njia ya asili ni bora, lakini njia ya asili ambayo sasa hivi ni nzuri ni hii ya kalenda. Hii ya kalenda wala si usome, ni kuelekezwa tu.
ambayo inahitaji usomi.
Wanawake wakielekezana wanaweza.
Shida inakuwa kwa wanaume.
Lakini ndio hapo nilikuwa nataka kuja kwa wanaume, na ndio hapo kwamba kuna masuala ya makubaliano, kwamba na swala la makubaliano, wajua watu mnapokuwa na maslahi mnakubali kuumia kwa ajili ya maslahi yenu.
Ndio.
Yaani mnakubali maumivu madogo kwa ajili ya maslahi makubwa ambayo mnayatarajia. Kwa hiyo kweli mwanamume anaweza kuumia kwa sababu wanaume ndio ambao wana matatizo.
Kwenye hilo yes.
Sasa akubali aumie kidogo kwa ajili ya maslahi makubwa.
Makubwa.
Akiona haiwezekani kuumia, atafute njia salama. Lakini hiyo inataka makubaliano kwamba bwana kipindi hiki. Lakini pia inaweza sasa katika kipindi kile ikatumika ile ya mwanzo, katika kile kipindi cha hatari ambacho kalenda hairuhusu, ukatumia ile njia ya hatari ikiwa mtu umezidiwa.
Ukatumia ile njia. Sawa sawa. Sheikh, kwa kumalizia ndo tunashukuru Imada umeizungumza ki profesa sana. Kuna muda ushekhe uliuvua kwa unazungumza kidaktari.
Allahu akbar.
Shukrani sana. Kwa kumalizia shekhe, pengine kukiwa na pande mbili, mke na mume, sababu ni kawaida katika binadamu kutofautiana kumo. Mwanamke akiwa anasema mimi sasa hivi siko tayari kuzaa, alafu mwanaume akamwambia mimi nataka mtoto, yani lazima nataka mtoto kwa sababu mimi ndo napambana, mimi ndo natoa hela, mimi ndo na fight kila kitu. Katika makubaliano haya, mwanamke akiwa hataki mwanaume, mwanamke akaamua atumie njia kwa siri pasipo mumewe kujua. Wanakutana kama kawaida, lakini mumewe, kwa sababu pamoja na njia nyingine si mpaka Allah atake, mwanaume yeye anajua kwamba labda kadari za Allah bado, lakini mwanamke anajua yeye kwamba hapa shekhe ili ikoje.
Ana sababu gani za msingi huyo mwanamke kukataa?
Pengine ni yeye tukaona kwa sasa hivi bado labda mtoto huyu mimi nataka mpaka afike la tano, mwanaume anasema la tano mbali.
Ndio hayo tunasema maswala mengi Sheikh Ayubu, kuna maswala mengine mtawaumiza tu mashekhe. Mashekhe hawezi kutoa majibu. Maswala haya yanahitaji makubaliano na maelewano na mazungumzo ndani ya familia. Lazima muwe na msimamo mmoja katika maswala kama haya. Haiwezekani mimi nataka, mimi sitaki. Sasa mtaishije?
Maana hapo hamna maelewano.
Hamna maelewano, mwisho ndoa mtaivunja tu.
Lakini mwenye haki nani inatangulia hapa kati anayetaka na hataki? Sheikh, ipi inatangulia?
Hapa kitu tunachokiangalia, anaangaliwa asiyetaka kwanza, ana sababu gani, hoja zake.
Asiyetaka, anayekataa. Okay, hoja zake
Kama ni hoja za msingi zinakubalika kisheria, yeye atapewa haki, inabidi bwana avumilie. Lakini kama hana hoja, ameamua, haki atakuwa nayo huyu bwana.
ameamua tu.
Kwa hiyo ni swala mpaka liende kwa wahusika ndio itajulikana nani ana haki. Lakini sasa hivi kuniambia hapo nani ana haki, siwezi kukuambia nani ana haki.
Sababu ni masuala ya makubaliano.
Cha msingi watu wakubaliane, na hakuna sababu ya watu kutokubaliana. Halafu pia tufahamu kwamba yani pamoja na kukubaliana, pamoja na hayo makubaliano, mara nyingi ndani ya familia zetu ugomvi unakuja, kuna mmoja hataki watoto wengi.
Ugomvi unakuwa hapo tu Sheikh.
Sio kwa maana kwamba hapana, muda haujafika, mimi hapa nitadhurika au nitamdhuru mtoto. Watoto wote wa nini? Watoto wanne hao wanatosha. Hapo ndio panapokuja tatizo. Sasa hizo sio sababu. Ikiwa huyo anayesema sababu zake ni hizo, huyo hawezi kupewa haki.
Maana sababu zake hazina mashiko.
Hazina mashiko wala hazina msingi wala hazikubaliki katika dini.
Sawa. Sheikh, kwa kumalizia, labda neno lako la mwisho kuhusiana na ili swala la uzazi wa mpango, bila shaka labda una lolote la kuambia watazamaji wetu, nikupe fursa hiyo.
Mimi nafikiri labda tusisitize kwamba Madaktari wetu hasa wote, yani madaktari wote wa Tanzania, lakini ni waelekee Waislamu zaidi kwamba wana haja ya kufanya tafiti ya njia salama za kupanga uzazi. Kama si wao wenyewe kufanya utafiti moja kwa moja, basi katika hizo njia zilizopo wajaribu kuziangalia ipi ambayo ina usalama kwa asilimia kubwa, ili wawashauri wanawake wa Kiislamu kuitumia. Kwa sababu inawezekana baadhi ya watu wenzetu hawana masharti makubwa kwenye dini zao. Mtu anaweza akafikia mtoto tayari ameshaingia kwenye tumbo, ashakuwa mtoto anacheza, wakamtoa akafilia mbali na wasio wakaona haina shida. Lakini katika Uislamu mimba ikishaingia kuitoa tena ni mtihani. Kuna mambo mengi hapo ambapo yanajengeka. Kwa hiyo watoe njia nzuri, na akina mama pamoja na akina baba wakubaliane. Tunasisitiza mazungumzo ndani ya nyumba, lazima watu wazungumze.
Shukran sana. Shekhe anasisitiza ndani ya nyumba mazungumzo, lazima mazungumzo, lakini ametoa wito kwa madaktari, hususan madaktari wa Kiislamu, hebu tuisaidie jamii katika kazi zetu tunazofanya, tuhakikishe kuna watu tunawasaidia ili tupate sababu ya sisi kurehemewa na kuwa sababu ya sisi kuingia peponi. Nikushukuru sana Shekhe, Allah akuhifadhi.
Allahumma amin.
Mada umezungumza kidaktari, naona kuna muda ushekhe uliweka pembeni. Tukushukuru sana, lakini pia mtazamaji nikushukuru na wewe kuhakikisha dakika 30 leo tumezimaliza kwa namna hiyo. Shukrani za dhati kwa timu pia ambayo imehusika. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Endelea kutazama Africa TV, kwani Africa TV mwongozo wa maisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.